Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2019 unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria 11 zifuatazo. Kwanza, sheria ya mawakili sura ya 341. Pili, sheria ya usajili wa vizazi na vifo sura ya 108. Tatu, sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20. Nne, sheria ya urejeshwaji wa wahalifu sura ya 368. Tano, sheria ya mashauri dhidi ya serikali sura ya 5. Sita, sheria ya mahakama za mahakimu sura ya 11. Saba, sheria ya taifa ya mashtaka sura ya 430. Nane, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329. Tisa, sheria ya mapato yatokanayo na uhalifu sura ya 256. 10, sheria ya utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali sura 268 na 11, sheria ya chama cha Msalaba Mwekundu Tanganyika sura ya 66. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla madhumuni ya marekebisho kwa kila sheria inayopendekezwa kurekebishwa ni kama ifuatavyo. A. Katika sheria ya mawakili sura ya 341, marekebisho yanalenga kuiainisha sheria hii na mabadiliko yaliyofanyika kwenye muundo wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mabadiliko haya yanatokana na matangazo ya serikali namba 48, 49 na 50 ambayo yalimtaka mkurugenzi wa mashtaka na wakili mkuu wa serikali watambulike kuwa mawakili chini ya sheria hii na sheria ya kamishna wa viapo. Aidha, marekebisho haya yanakusudia kuzuia maafisa sheria, mawakili wa serikali na wanasheria katika utumishi wa umma kufanya kazi za uwakili wa kujitegemea isipokuwa kushuhudia viapo na uhakiki wa nyaraka. Lakini pia mawakili wa serikali wanaweza tu kufanya kazi za uwakili wa kujitegemea kwa kibali maalum cha mwanasheria mkuu wa serikali na kwa sababu maalum. Wanasheria wanaokusudiwa ni wanasheria wote katika utumishi wa umma ambao wanaongozwa na kanuni za maadili ya wanasheria katika utumishi wa umma. Katika sheria ya usajili wa vizazi na vifo sura ya 108, marekebisho yanalenga kupanua wigo wa mfumo wa usajili wa vizazi na vifo yakijumuisha vifo vinavyotokea nje ya nchi ili kuiwezesha serikali kupanga na kusambaza huduma za usajili kwa ufanisi. Marekebisho haya pia yanalenga kuwatambua watendaji wa kata na vijiji kama wasajili wasaidizi baada ya kukasimiwa mamlaka hayo na msajili mkuu. Na lengo ni kusogeza karibu zaidi huduma kwa jamii. Na aidha, marekebisho hayo yanapendekezwa katika kifungu cha 14 kwa lengo la kuongeza muda wa kubadili jina lililoandikishwa ndani ya rejista na hati ya kuzaliwa ya mtoto kutoka kipindi cha miaka 2 hadi miaka 14, 18, kumradhi. Mapendekezo ya kifungu kipya cha 17A yanalenga kupanua wigo wa usajili wa vifo vya raia wa Tanzania vinavyotokea nje ya nchi. Utaratibu huu wa usajili utakuwa unafanyika katika ofisi za ubalozi wa Tanzania katika nchi husika. Na pale ambapo kifo cha Mtanzania kimeripotiwa kutokea na ikagundulika kuwa Mtanzania huyo ni wa upande wa Tanzania Zanzibar, marekebisho haya yameainisha utaratibu utakaotumika wa mawasiliano na mamlaka husika kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Vilevile, sehemu hii inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 24 kwa kuongeza kifungu kipya cha 24A kwa lengo la kumpa mamlaka msajili mkuu kufuta jina kutoka katika rejista na kufuta hati ya kuzaliwa pale ambapo atajiridhisha kwamba jina hilo limeingizwa zaidi ya mara moja katika rejista ya vizazi au hati hiyo imetolewa kwa njia ya udanganyifu.